E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana hapa kuandika habari kuhusiana na Niffer pamoja na OG, OG wake yule mwanaume ambaye walifunga na mpaka na ndoa kule Dubai. Lakini ndo hivyo, Niffer alikuja kukanusha kwamba ile ndoa bwana ilikuwa ni fake. Ilikuwa sio ya ukweli ukweli. Ile ndoa ilikuwa ni fake, ilikuwa sio ya ukweli ukweli. Na waliachana. Niffer akawa single, akawa free, kaanza kusikia mara sijui ana date sijui na nani na pasta mara sijui nini. Na OG pia jamaa si mtu muongeaji. Kwa hivyo yeye pia alimove on na maisha yake. Lakini inavyoonekana ni kwamba kuna uwezekano huenda wamerudiana au kuna tukio wamepigana. Mange Kimambi hapa amekuja na kusema kwamba Niffer na OG tuna habari yao. Tuna habari yao kubwa. Na hapa kwenye comment section huyu akaja akasema kwamba ila anajua kwa sababu kwamba huku Mbeya kule ushindi wa Kerirae. Anasema kwamba ili tuchanganyikiwe, Big Brothers fans gather here. So huyu akaja akasema kwamba nimefurahi hatari. By the way, wale mshindi wa Big Brother nadhani. Kwa sababu kwamba kumbe Tanzania wote tulikuwa Team Kerry. Huyu akasema kwamba Kasia for princess treatment. Okay. Huyu akasema pia kwamba kibendi tayari nini? Mbona mapema sana? Huyu akaja akasema kwamba naomba nihadithie DM. Kwa sababu kwamba ujue na mie anatafuta DM ujue. Yaweza kwamba wasiokuwa na hapo wanataka kujua nini kimetokea, like hapa. Nikiona hii picha nakumbuka mume wangu, utakula nini, mini daku. So huyu hapa anasema kwamba akiona hiyo picha nakumbuka jinsi ambavyo Niffer alikuwa anajitapa na kujivuna kuhusiana na mume wake. Mume wangu utakula nini na nini. Sasa kwamba ila mkwe wangu, kwa sababu kwamba mapenzi alikuwa ni moto. Kwa sababu kwamba na kila penzi litaonjwa mauti. Kwa sababu kwamba utasikia mai halali. Kwa sababu kwamba umenifanya nicheke jamani. Huyu akasema kwamba bukubuku tunazo. Kwa sababu kwamba wanaume jamani wanaume jamani au. Yakaja akasema kwamba habari yenyewe ni kwamba wameenda kufata mzigo Dubai, hakuna kingine. Huyu akaja akasema kwamba hayo yote tumefanya ila Mange Kimambi tuna kwamba hayo yote tumefanya ila Damange yanagoma hata Visa card nayo haikubali. Okay. Kwa sababu kwamba toba, wacha nikimbilia kwenye app. Kwa sababu kwamba tupo Dubai, tunajiungaje jamani na Mange Kimambi? Akasema kwamba wanadaiwa hii nayo ni habari. Anasema kwamba wenyewe maisha magumu huku mtaani tunakipa hatari. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba sawa Mange Kimambi, wacha twende tukasikilize. Yakaja sasa kwamba ulivyoenda umeona nini? Kwa sababu kwamba sinaga hata huo muda wa kwenda kufuatilia hayo maudaku. Mimi naishiaga tu Insta hapa hapa, asivukagi kwenda huko. Yakasema pia kwamba anasemaje, dada Mange shikamoo, naomba nisaidie 50,000. Au yakaza kwamba hao ni wapenda nao. Yakaza kwamba dada na dada hata matanga hayajaisha tayari wameshachafua hali ya hewa. Huyu hapa akaja akasema kwamba kama hujui jinsi ya kupata Mange Kimambi app njoo DM nikupe maelekezo. Okay. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ni kweli Harmonize na Poshy wameachana. By the way of course mpaka sasa hivi bado wamejiunfollow. Kwa hivyo yeah, mpaka sasa hivi bado wamejiunfollow. Kila mmoja yuko na maisha yake. Unaona bwana. Sijui wamejipiga hadi na bloko kabisa. Kwa hiyo mambo ni magumu kweli kweli. Huyu akaja akasemaje huyo? Akasema kwamba Mange Kimambi ni kweli Harmonize, okay. Kwa sababu kwamba Niffer upewe tunzo. Kwa sababu kwamba kila mtu anatafuta riziki kivyake. Mange Kimambi ameamua kutafuta riziki kwa kuwadhalilisha wenzake. Basi mwacheni Niffer wa watu jamani na maisha yake. Yamemnyokea hivyo tu. Kwa sababu kwamba Huyu akaja akasema pia kwamba hatujamaliza matanga bado Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba vizuri ungetupa japo muhitasari kidogo. Kwa sababu kwamba wameparalyze au kwa sababu kwamba silipi mpaka tuchangamke. Dada mpaka kuchangamke. Dada kumepoa sana sasa hivi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema pia kwamba Mange Kimambi jamani, mimi app yangu nilikuwa nailipia ila sasa sijui shida nini bwana, nashindwa kulipia kabisa. Sasa kwamba undugu wangu sijakuzoea hivyo, kwani bado hawajakurudishia akaunti yako. Kwa sasa kwamba sasa habari ya Niffer kweli dada Mange inatusaidia nini sisi? Labda kama ni labda anasema kwamba inatusaidia nini sisi, inatusaidia nini labda. Anasema maana ni binti wa kawaida sana, anayepambania ugali wake. Kwa sasa kwamba Igwe kuanzia leo namwamini dada Mange kuliko huyo mtoto wa mama mkwe. Yakasema pia kwamba nieleze jinsi ya kulipia Airtel Money. Dada unatoa maji Yakasema pia kwamba mwacheni huyo mtoto jamani, itokee mtu anisaidie, nashindwa kujiunga mimi. So yeah. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje, mbona nakataa kulipa? Okay, kwa sababu kwamba nimeumia hadi kwenye kadi. Okay, hawa watu wanahangaika kulipia. Kwa sababu kwamba huwa natamani sana kujua nini kinaendelea kwenye app. Nakosa umbea, nashindwa kulipia app. Kwa sababu kwamba tumeumia, tunajua umechelewa sana. Kwa sababu kwamba VPN yangu sijui imekuaje. Hebu tuacheni bwana. Anasema kwamba Niffer anaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Mange Kimambi acha kumfuatilia mtoto wa watu. So hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Mange Kimambi. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.